Usiku, usiku wa manane, usiku kweli una mambo mengi. Wanaume tunombaga musamaha kwa wanawake usiku. Usiku kweli una mambo mengi mama ye. Yeah, this is Digital Mukonga, Rais Mustarabu, Mjengoni Classic Band, Tetemeko la Jiji. Respect. Kubwa ambalo tunalo sasa hivi ni kwamba ni fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa imegawanya maji. Watu wengine wanauza mbuzi, wengine hatujui wako wapi, lakini ishu kubwa ni kwamba ni fimbo ya Musa ndo ishu kubwa, pamoja na Cocoriko Anex.
Jipanga vipi kuhusu siku hiyo ya uzinduzi?
Siku ya uzinduzi nawaza hatutafanya kubwa sana, lakini watu inabidi waogope au makubwa ambayo tutayafanya siku ya Ijumaa ya uzinduzi ambao ni tarehe 24. Kwa hiyo mapema sana Mjengoni Classic Band tutakuwepo hapa. Kwa hiyo kama uko ndani ya mkoa wa Arusha ama uko nje ya mkoa wa Arusha, tunakutana ndani ya Cocoriko Anex Triple A.
Watu wategemee kipi kikubwa sana, hadhi yake na uwekaji Cocoriko Anex?
Kila siku mimi nasemaga kwamba kampuni yetu ya Mjengoni Limited ikikosea ni bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tukikosea ni bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tunataka tu watu tusiongee sana, watu waje waangalie Cocoriko Anex tutafanya nini siku ile ya ufumbuzi. Kwa hiyo sisi tukikosea ni bahati mbaya, wanatuelewa.
Vipi, mtuambie kuhusu ratiba yako ya pale Cocoriko Anex, ni lini na lini watu waweze kujua?
Cocoriko Anex Mjengoni Classic Band, sisi tutakutana hapa ni siku ya Ijumaa, tutakuwepo hapa pamoja na Jumanne tutakuwepo hapa kwa sababu ya Mwafrika. Siku ya Jumanne ni kwa sababu ya Mwafrika, utapata nyimbo ambazo ni za Kiafrika, za Kikenya, nyimbo za yani Afrika nzima tutapiga nyimbo zao. Lakini ikifika siku ya Ijumaa ni live kwa kwenda mbele, sehemu ambayo mimi nawashikiaga koromeo ni siku ya Ijumaa mapema sana.
Embu wape kionjo chochote kuhusu Cocoriko Anex, chochote kuhusu Cocoriko Anex.
Ya, kuna vocal moja ambayo sasa hivi nikiimba mimi najisikia vizuri. Jiamini bebe, kwangu uko peke yako gwetege, usiku umeingia sijakuona, nimepata pigo la moyo.
Thank you very much. Asante sana kiongozi. Giza totoro, vibaka kwenye vichochoro, umelala fofofo, wapita kikomando. Awe, what up, what up everybody, call me Ken K, Ken Chorus. Ni mwanamuziki wa Mjengoni Classic Band. Yeah, napenda tu nikupe tu ratiba fupi ya Cocoriko Anex ambayo zamani ilikuwa inaitwa Triple A. Siku ya Alhamis tuko na karaoke night. Wewe ni mpenzi wa kuimba, unajua kuimba, hujui kuimba, basi sogea siku ya Alhamis ndani ya Cocoriko Anex ili uweze kuimba, ufurahi, uburudike. Tukiwa pamoja tunasherehekea kwamba Cocoriko Anex inafunguliwa tarehe 24 ya mwezi huu nikizungumzia. Mjengoni Classic Band pia watakuwepo, DJ Mukonge ya Tiger Shindikana atakuwepo, Princess Mama la Mama naye pia atakuwepo, Danny Star na watu kibao. Usikose siku ya Alhamis, ni siku ya karaoke, lakini la msingi zaidi na la muhimu ni tarehe 24. Tukutane tarehe 24 kwa ajili ya uzinduzi wa Cocoriko Anex, zamani Triple A. Kila kitu kimebadilika man, kila kitu.
Ili ufike 10 lazima uanze na moja. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Queen of Mjengoni Classic Band, tarehe 24 tutakuwa na uzinduzi rasmi kwa ajili ya Cocoriko Anex ambayo mwanzo ilikuwa inajulikana kama Triple A. Kwa sasa jina limebadilika kidogo, tunatumia kwa jina la Cocoriko Anex. Si mwingine, naitwa Princess, ukipenda niite Jennifer Lopez, mtoto wa Dijitali Mkong.
Mimi ni maarufu kama DJQ. Huo ndio umaarufu wangu hivyo, na mjini wananifahamu kwa jina hilo, ndio jina lapatia chakula hilo.
Hebu tuambie una kitu gani kipi hapa?
Kama unavyoona ni Triple A, zamani Triple A, sasa hivi Cocoriko Anex. Kama unavyoona mabadiliko ni makubwa kama unavyoona hapa. Tutakuwa na aina nyingi za program hapa, Lakini kikubwa zaidi, siku ya Jumatatu itakuwa ni siku ya kuonjaonja. Siku ya kuonjaonja nilikuwa namaanisha siku ya kuonja vyakula. Utapata utaratibu wa kuletewa chakula mezani kwa portion kidogo, then utaonja kile chakula, kikikufurahisha, ukikipenda, kikikubamba, utaagiza chakula size ya uwezo wako ama na marafiki zako ulionao pale, kwa ule uwezo wa kile ulichokionja. Hicho chakula cha kuonja kinakuja kwa portion. When I say portion, ni kitu fulani ambacho kinaweza kikamtosha mtu mmoja ama wengi, lakini portions inaweza kaja portion ya mtu mmoja, akaonja mtu mmoja kikamfurahisha au akakipenda, halipii chochote. Hicho chakula kitakuwa ni free of charge. Unaagiza, unakionja kile chakula, kikikufurahisha unaagiza sasa kwa wingi wa watu ambao uko nao, marafiki zako uko nao, ama wewe mwenyewe binafsi pia.
Thank you very much. Vipi kuhusu siku ya Jumanne?
Siku ya Jumanne, ratiba yetu ni nzuri kabisa. Naamini sisi wote ni Waafrika, tunapenda Uafrika wetu. Siku ya Jumanne tutakuwa na ratiba ya African, nilikuwa namaanisha usiku ama siku ya utamaduni. Utamaduni ni wa aina nyingi. Kuna utamaduni wa mavazi, kuna utamaduni wa nyimbo, kuna utamaduni wa vyakula pia. Tutakuwa na aina nyingi za vitu vya kitamaduni hapa. Kwa hivyo tunakaribishwa sana siku ya Jumanne uje upate nyimbo nzuri za kitamaduni ambazo zitakuwa zinatoka kwenye bendi yetu nzuri ya Mjengoni Classic Band. Watakuwa wanatupa burudani ya nyimbo za kitamaduni hapa, lakini pia tutakuwa tunapata mavazi na bendi itakuwa inavaa mavazi ya kitamaduni. Kwa hiyo wengi mmezoea kuona wakiwa wanapiga masuti yao yale majins makali makali. Siku hiyo kutakuwa hakuna, watavaa nguo za kitamaduni. Unaweza muona mtu amevaa gunia hapa na ukashangaa, lakini hiyo itakuwa ni siku ya Jumanne pekee, na ni siku ambayo utamaduni huu ama burudani ya kitamaduni inapatikana Cocoriko Anex pekee ndani ya mji wa Arusha.
Vipi kuhusu hadhi? Tukisema hadhi, unaiweka Cocoriko Anex katika hadhi gani?
Lo, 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 brother, when you say about hiyo hadhi bro, ni kitu kingine. Hapa Cocoriko Anex kumebadilika kabisa, yani uongozi ni mpya, na popote panapokuwa na uongozi mpya lazima mabadiliko pia yawe mapya. Hapa kuna vitu vingi, hadhi yake ni kubwa kabisa. Na hapa tunaongelea sehemu moja, zamani walikuwa wanaita sports club, sports bar, sawa, lakini sasa hivi ukipaangalia ni tofauti. Angalia hizo big screens zilizoko hapo, sound unavyoiona kubwa. Bado sijakufungulia kukupeleka walipokuwa wanapaita clubhouse, ukapaangalia sasa hivi ni tatizo kubwa brother. Sasa hivi Cocoriko Anex ni shida mjini brother.
Na kuna chochote ambacho unaweza kutuambia cha ziada zaidi kulingana na Cocoriko Anex?
Yes, naweza kuambia tukiendelea na ratiba zaidi, siku ya Ijumaa, kila siku za Ijumaa tukishafungua kama inavyojulikana, uongozi unaomiliki Mjengoni Club, Mjengoni Classic Band, Cocoriko Club and Lounge, Cocoriko Anex, wao ni Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa hivyo Jumaa, kila siku za Ijumaa Mjengoni Classic Band watakuwa hapa Cocoriko Anex kwa ajili ya kuburudisha wateja wake wote wa ndani na nje ya nchi.
Je, vipi kuhusu bendi nyingine zinaruhusiwa pia kupiga hapa siku kama kuna ratiba yoyote?
Tutakuwa na burudani ya bendi za aina mbalimbali. Kwa mfano hapa Triple A, kama alivyosema rais wa bendi mwanzo, alisema hapa tutakuwa na burudani za bendi za aina mbalimbali kama vile Mjengoni Classic Band watakuwa na perform hapa, lakini pia East Africa Ngwasuma chini ya uongozi wa Fabrice Kulialia nao watakuwa na perform hapa pia, lakini pia Rikanest Music Band nao pia watakuwa na perform hapa. Kwa hivyo tutakuwa na mpishanisho mzuri sana wa burudani hapa, na hii yote ni kwa ajili ya kuzikonga nyoyo za wapenzi na wateja wote wa music ya dance.